RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.
Leo ni usiku wa kutoka,
Today is the pass out night,
na nataka nizungumze kwa habari ya Mungu kukutoa katika hali unayopitia.
and I want to talk about God taking you out of the situations.
Kila ambapo Mungu anapotaka kuwatoa watu kwenye situation mbalimbali, moja kati ya vitu anavyovizingatia
One of the things that God take note of,
ni wakati sahihi wa kuwatoa hao watu.
the right time to take people out of.
Na usiku wa leo nataka nizungumze hali nne
And this night, I want to talk about four conditions
ambazo Mungu huzizingatia
that God take note of
anapotaka kuwatoa watu wake.
when he wants to take his people out.
Kama umesoma Biblia vizuri, kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Kutoka.
If you read the Bible very well, there is a book called the Book of Exodus.
Hichi ni kitabu ambacho kinaonyesha namna Mungu aliwatoa wana wa Israeli kutoka katika utumwa,
This is the book show how God took people out of bondage,
kutoka katika utumwa wa Misri
out of the bondage of Egypt,
ambao waliwekwa huko ama walikuwa huko.
under which they were.
Lakini katika hayo kuna condition nne ambazo Mungu alizizingatia kabla ya kuwatoa hao watu.
But in all those, there are four conditions that God took note of before he took them out.
Jambo la kwanza, Mungu alikumbuka agano.
The first thing, God remembered his covenant.
Hakuna kutoka
You cannot get out
kama hakuna kukumbuka kwa agano.
if the covenant is not remembered.
Tunaona Mungu alipotaka kuwatoa wana wa Israeli
We see when God wanted the children of Israel
Misri kwenda
from Egypt to the promised land,
nchi ya ahadi, moja kati ya kitu alikifanya haraka, alilikumbuka agano. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 24.
the book of Exodus in chapter 2 and verse 24, God heard, God felt about their suffering.
Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake
God remembered his covenant
alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
with Abraham and Isaac and Jacob.
Endelea mstari wa 25.
Continue verse 25.
Mungu akawaona wana wa Israeli,
And God looked upon the children of Israel.
Mungu akawaangalia. Mungu anapotaka kuja kukutoa,
When God wants to come down, take you out,
moja kati ya eneo la msingi sana analolizingatia, anakumbuka kitu kinachoitwa agano.
one of the crucial areas for him is to remember his covenant.
Akakumbuka agano ambalo aliliweka na Ibrahimu na Isaka.
He remembered his covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob.
Na kwa sababu hiyo akaja kuwatoa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi.
And because of that, he came down to take the Israelites from Egypt to the promised land.
Na ndivyo itakavyokuwa siku ya leo.
And that's going to be today.
Mungu atalikumbuka agano alilolifanya na Yesu Kristo
God will remember the covenant with Jesus Christ by his blood for his church,
kwa damu yake, kwa ajili ya kanisa lake, ili kuwatoa katika vifungo na shida na mikandamizo ya kipepo na ya kishetani katika jina la Yesu.
so as to take them out of the bondage and oppressions.
Condition ya pili ambayo Mungu huizingatia anapotaka kuwatoa watu inaitwa kuinuliwa kwa mtu.
The second condition that God normally observes before taking people out is called upliftment.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Endelea. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, Nacho kijiti hakikuteketea. Endelea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hichi hakiteketei. Endelea. Basi alipoona ya kuwa Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katika kijiti kile akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Endelea. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, maana aliogopa kumwangalia Mungu. Endelea. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walio Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Endelea. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Usisahau kuanzia tulipotoka.
Don't forget from where we are coming from.
Mungu alipotaka kuiokoa Israeli,
When God wanted to save Israel,
jambo la kwanza alikumbuka agano.
the first thing God remembered the covenant.
Lakini jambo la pili tunaona condition ya pili, anaenda kuinua mtu ambaye ni Musa, atakayewatoa Israeli kutoka katika hali ile ya utumwa,
But the second point we see here, God is raising somebody who is called Moses, who would lead Israel from the place of servant, from the place of oppression and affliction.
katika hali ile ya shida na mkandamizo. Now, leo ni nini?
Today,
Katika Agano Jipya tayari Yesu alishainuliwa kwa ajili yetu.
in the New Testament, Jesus was raised for us.
Na kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, utagundua hakuna tofauti kati ya Musa na Yesu Kristo.
And if you're a good reader of the Bible, you know there is no difference between Moses and Jesus Christ. Take us out of sin.
So kila kwenye Kutoka kuna mtu anayesimamishwa.
So everything that is passing out, someone is established.
Katika agano la leo, Mungu atamwangalia Yesu Kristo ambaye alimtuma.
In the today's covenant, God looks at Jesus Christ.
Kama Biblia inaposema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he sent, he gave his own son for everyone believes not get lost, but having everlasting life.
Mahali fulani Yesu akasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Jesus said, and the everlasting life is this, to know you, you only God, and only God, and Jesus Christ, who you sent.
So katika Agano Jipya Yesu Kristo anainuliwa kwa ajili ya kuwatoa kwenye vifungo.
In the New Testament, Jesus Christ is raised so to take people out from their bondage.
Na Yesu naye akafanya kazi yake, akafika mahali akaiacha mitume, akawapa mamlaka juu ya pepo wote, juu ya falme zote, juu ya maroho yote ya giza.
And Jesus did his work. It came a point he left it to the disciples. He gave them authority upon all the demons, all the principalities, all the spirits of darkness.
Na nikwambie neno moja, Yesu alikuwa sadaka kwa ajili yako.
One word. Jesus sacrificed for you.
So leo una haki ya kutoka kwenye kila aina ya kifungo, kwenye kila aina ya laana, kwenye kila aina ya vizuizi vya giza.
So the right get out. Amen. Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu tunaona kila ambapo Mungu alipotaka kufanya issue ya kutoka, he must rise a man.
Because we see every place where God wants people out, lazima ainue mtu.
Jambo la tatu Mungu atakalolizingatia
The third point that God observes
anapotaka kukutoa
when he wants to take you out
ni kitu kinachoitwa kuinuliwa kwa jina.
is what we call open.
Musa anamwambia Mungu, kama kweli ni wewe na wewe ndio umenituma, wakiniuliza unaitwa nani, niseme ni nani?
Moses is telling God, if truly you are, and you are the one who sent me, if they ask him, what's your name, what should I say?
Akawaambie,
And he said, go and tell them, I am, I am, I am whom I am.
mimi ni niko ambaye niko. Katika Agano la Kale alipokuwa anawatoa wana wa Israeli aliwapa jina, na watafiti wa Biblia wanasema ni Yehova.
In the Old Testament, when he was taking people out of Israel, he gave them a name. And the people say that the open interpretation is Jehovah.
Tafsiri ya wazi ni Yehova, kwamba mimi ni niko ambaye niko.
I am whom I am.
Kwa hiyo Musa popote alipokuwa anaenda Alisema niko ambaye niko amenituma niwatoe kutoka katika vifungo, kutoka kwenye mateso haya mnayopitia, amenituma niwatoe.
So wherever Moses went, he said, I am who I am, has sent me to take you out from the bondages, from affliction bondage. God has sent me to take you out.
Sasa hilo ni agano la kale. Sasa katika agano jipya ni rahisi kabisa.
He has sent you. In the New Testament, very easy.
Tayari nasi tumepewa jina.
Already we are given a name.
Kwa jina hilo tunatoka kwenye dhambi.
By that name, we get out of sin.
Kwa jina hilo tunatoka kwenye vifungo vya kishetani.
By that name, out of bondage.
Kwa jina hilo tunatoka kwenye laana na mateso.
At the name, out of bondage and affliction.
Kwa jina la Yesu.
By the name of Jesus.
Sema amina kama unanielewa. Na maandiko yanasema wazi kabisa, likitajwa jina la Yesu, vitu vyote vya chini ya dunia, vya duniani na vya juu ya mbingu vinasujudu kwake.
Amen. The Bible says openly, when the name of Jesus mentioned, everything on the earth, heaven, must bow to us.
Kwa jina la Yesu utapona.
Name of Jesus healed.
Kwa jina la Yesu utafunguliwa. Kwa jina la Yesu utapiga hatua.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kama radi wewe.
Amen. Amen.
Tunapotaja jina la Yesu, Isaya alifafanua kabisa, akasema tumepewa mtoto wa kiume na uweza wa kifalme utakuwa kichwani kwake.
We mention the name of Jesus, and he said, made open. He said, we are given a son with the governance upon his head.
Na Isaya anafafanua anasema ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
He will call the wonderful counselor.
Nadhani kwamba unapotamka jina la Yesu unataja zaidi ya falme, unataja zaidi ya mashauri yote, unataja zaidi ya nguvu zote za giza unazotambua wewe.
When you call the name of Jesus, amen. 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 Amen.
Hili jina likitajwa kuzimu inatetemeka.
Amen.
Hebu piga kelele, sema Yesu.
Yesu.
Sema tena.
Yesu.
Sema tena.
Yesu.
Sema tena.
Yesu.
Jina hili likitajwa,
When this name is called,
kana makosiaka. Jina hili likitajwa,
when this name is called,
Yesu alipotaka kutuokoa na sisi akakirimiwa jina.
when Jesus saved us, he was given a name.
Maandiko anasema na Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote.
And God gave him a name which is that is above all names.
Uko tayari kutoka?
Are you ready to get out?
Ni rahisi tu siku ya leo.
Very simple.
Kumbuka jina la Yesu.
Remember name of Jesus.
Israeli walipewa niko ambaye niko, lakini agano jipya tumepewa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Kwa jina hilo wachawi wananyamaza, mapepo yananyamaza, mizimu inanyamaza, laana zinanyamaza.
Amen. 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 Amen.
Shout Jesus!
Jesus.
Maana hatuna jina tulopewa wanadamu kukombolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu aliye hai.
We don't have a name that we are given by whom we should be saved, except the name of Jesus.
Na kutangazia kwa jina la Yesu, huu ni usiku wa kutoka.
Amen.
Kwa jina la Yesu utatoka, familia yako itatoka, kizazi chako kitatoka.
Amen. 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 Amen.
Shout Jesus!
Yesu.
Four conditions that God must observe.
Hali nne ambazo Mungu lazima azingatie.
One, he must remember the covenant.
Jambo la kwanza, lazima akumbuke agano lake.
Na sisi ni watu wa agano.
And we are people of promise, of covenant.
Na sisi ni watu wa agano jipya.
We are covenant people and we are the new covenant.
Hey. Lakini jambo la pili, lazima ainue mtu.
The second point, he must raise a person.
Na Yesu ameshainuliwa, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake ambao haufananishwi na wanadamu, akawambwa msalabani kwa ajili yetu.
Jesus is raised. He came and reigned among us, and we saw his glory. Not comparable with man. Amen, amen.
Na maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, tumewekwa huru, tumekombolewa.
Amen. By his stripes we are healed. Amen. Amen.
Nataka nikwambie, umeingia hapa una laana, hautatoka na laana mahali hapa.
Amen. Amen.
Umeingia hapa na magonjwa, hautatoka na magonjwa.
Amen. Amen.
Huu ni usiku wa kutoka, utatoka na Bwana atajitwalia utukufu.
Amen. Amen. Amen.
Luka juu, sema amina wewe.
Amen. Amen.
Ndio, oh, maandiko yanasema jina la Yesu ni ngome imara, nao waliokimbilia wakawa salama, wakawa salama.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes. Yes, Lord.
Kazi yako itakuwa salama, ndoa yako itakuwa salama, huduma yako itakuwa salama, watoto wako watakuwa salama, tumbo lako litakuwa salama.
Yes, Lord. Amen. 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 Amen.
Nakwambia jina la Yesu ndiyo silaha.
The name of Jesus is a weapon.
Irizi ni mizigo tu.
Amen.
Kanuni ya nne is what we call nguvu zisizoelezeka, extraordinary power.
Tunaita extraordinary powers.
Nisikilize, na nakwambia kwa nini Mungu lazima ahusishe nguvu zaidi.
Why God should involve more power.
Kaangalia wana wa Israeli walipotaka kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, Farao hakuwa tayari.
Look at the children of Israel. When they wanted to get out of Egypt to the promised land, Pharaoh was not ready.
Mungu lazima ahusishe nguvu
God must engage power,
zisizoelezeka ambazo Zitamconfuse hata shetani mwenyewe.
extraordinary powers which will even confuse Satan himself.
Na kwa nini Mungu anaachia hizi nguvu?
And why God released this kind of powers?
Sababu ni tatu za msingi sana.
There are three things.
Moja, anajua kabisa
One, he knows for sure Pharaoh will not accept people should get out just like that.
Farao hawezi kukubali watu watoke kirahisi. Hawezi kuruhusu.
No, he cannot allow that.
Kuna wengine hali mlizokuja nazo na hapa, mapepo yameshawaambia hamwezi kutoka
Some of your situations here, the demons have told you you cannot be set free.
kirahisi rahisi tu hivi, hutoki.
Just simply like that. You cannot.
Kwa hiyo Mungu anaachia nguvu, uwezo wa kimiujiza,
So God released the power, the miraculous abilities.
ama kwa tafsiri nyingine anainua mkono wake.
In other words, God raised his hand.
Si Biblia inasema mkono wa Mungu si mfupi
The Bible says the hand of God is not shortened.
usiweze kuokoa, lakini pia sikio lake si zito lisiweze kusikia.
It cannot serve. But also his ear is not heavy. It cannot hear.
Tafsiri yake ni nini?
It means when you read the scriptures, you see Moses is telling the Israelites, don't forget the Lord your God
Ukisoma maandiko vizuri utaona Musa anawaambia wana wa Israeli, msije mkamsahau Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nyumba ya utumwa kwa mkono wake.
who took you out of slavery by his strong arm.
Tafsiri ya mkono ni nini?
What the meaning of arm is ability.
Ni uweza usioelezeka. Kuna watu lazima mkutane na nguvu isiyoelezeka,
You must come across supernatural powers.
la sivyo hiyo hali ambayo umetembea nayo muda mrefu itaendelea kukaa.
Otherwise, your situation will continue to remain.
Kama Musa asingekuwa na uhakika na Mungu wake, angekimbia, kwa sababu unafanya muujiza wa fimbo kwa nyoka, waganga nao wanakuja wanakuambia hicho ni kazi kidogo, show us your God.
If Moses were not sure what is God, he would run away. Because you are doing a miracle, and the witch doctors say this small job.
Wakati Musa anaipigia hesabu naanzia wapi?
When Moses is calculating where to start, the Bible says the stick of Moses swallowed all those.
Hapa. Maandiko yanasema fimbo ya Musa ikameza fimbo za waganga. Halafu Mungu akamwambia Musa kaishike tena.
And God said, took it.
Alipoishika ikarudi kuwa fimbo. Hii ni tafsiri ya extraordinary power. Kuna watu mnachohitaji hicho ni usiku wa leo namna hiyo. Anasema Mungu akamwambia Musa, rusha fimbo, ikawa nyoka.
It says, God told Moses, throw your stick, it became a serpent.
Farao akasema hata kama unafanya nini tena?
Pharaoh said, he said, even though, what can you do next?
Mungu akapiga mapigo 10 na ngapi?
God gave them 10, 10, 10 punishments.
10 yakapigwa katika Misri.
So they all fell upon Egypt.
Kwa nini lazima kuwe na nguvu
Why must there be supernatural powers?
zaidi? Moja, Mungu anajua kabisa sio kirahisi hivi.
Why? One, God knows for sure. It's not simple like that.
Shetani anakataa.
Satan is saying no.
Wengine mko hapa yamkini mmeshafanyiwa uchawi wa hatari,
Somewhere here, somehow you've been bewitched.
unakataa kwamba huwezi kwenda.
And that witch is saying no, that you cannot go.
Wengine wachawi wanasema amefika, ameenda kwenye hilo kanisa lakini haponi.
Some of the witches are saying he's going to that church, but never be remain safe.
Ni kweli anasikiliza hayo mahubiri kwenye redio lakini hataenda mahali popote.
Truly, he heard this, but he can't do anything.
Ndiyo, huyo ni Farao.
That is Pharaoh.
Ni lazima afanye namna hiyo.
He must do that.
Lakini nakuletea habari njema.
But I give you good news.
Na Mungu naye amejipanga usiku wa leo.
And God is there this night.
Amekusudia usiku wa leo.
God planned this night.
There must be extraordinary power.
Nguvu zisizo za kawaida.
So he can challenge every witchcraft.
Ili kwamba apigane na kila aina ya upingamizi.
Mbili.
Second, why there shall be extraordinary power?
Kwa nini lazima kuwe na power? Mungu anataka kujitwalia utukufu.
God wants to take the glory.
Ijulikane katikati ya miungu hakuna kama yeye.
To be known among the gods, there is no one like him.
Katikati ya waganga na wachawi, hata kama umetoka kwenye machifu na ukoo wa si wa nini,
Among the native doctors and witches, no matter what clan you're coming from,
lazima nguvu nyingine ihusishwe.
another power must be involved.
Maana ni wakati wa Mungu kuonyesha kwamba yeye ni mkuu kuliko mizimu ya Kinyaturu, kuliko ya Kipare, kuliko ya Kisambaa, kuliko ya Kichaga, kuliko kila kitu kinachokuzuia.
The time. Amen. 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 Amen.
Why?
Kwa nini?
He must take the glory.
Mungu anataka kuitwalia utukufu.
Alimwambia Musa, nataka nikajitwalie utukufu juu ya Farao.
He told Moses, I want to go and take the glory upon Pharaoh.
Farao si amewafuata nyuma.
Pharaoh followed them.
Mungu akamwambia Musa, wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena.
God told Moses, the Egyptians you see today, you will never see them again.
Farao naye akaja akakuta bahari ya Shamu.
Pharaoh came crossing the Red Sea.
Usicheze na watu wanapotoka.
Don't play with the people where they're coming from.
Ninasikitikia mizimu itakao kufuatilia baada ya leo. Naisikitikia sana.
I'm sorry for the ancestral spirits that will follow from today.
Nasikitikia wachawi watakao kufuatilia tangu leo.
Amen.
Maana utawatafuta wala hutawaona.
Amen. Tena.
Sema amina.
Amen.
Wakati Israeli wanatoka wanaenda nchi ya ahadi, kaangalia Biblia vizuri.
When Israel were walking out of Egypt,
Farao nao Anasema nawafuata.
Pharaoh said, I will chase them.
Na maandiko anasema ni Mungu amefanya moyo kuwa mgumu ili ajipatie utukufu.
The Bible says God who made Pharaoh's heart hard so as to take the glory.
So Mungu anaamua kuachia hiyo nguvu ili ya kwamba ajipatie utukufu.
So God decides to let that power in order to take the glory.
Mtumishi, nimekaa kwenye muda mrefu kwenye huu ugonjwa.
Evangelists have been there for a long time. In this sickness, I won't tell you that sickness is not for death.
Nadhani kwambie ugonjwa huo si wa mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
It's for the glory of God.
Siwezi, nimekaa muda mrefu sijapata kazi.
A long time, no job.
Kukaa huko sio kwa mauti, sio kwa ajili ya aibu, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Not for death. Not for shame. Amen.
Bwana atatenda kazi, naye ni nani atakaye zuia?
Amen. Amen.
Hata Yesu mwenyewe alikuwa mjanja sana, akasema hapana, msitoke hapa, hapa msitoke mpaka muwe na nguvu.
Power. And even Jesus was very clever. He said, no, don't get out. Don't get out until when you receive the power.
Ni kweli nimewafundisha sheria, nimewafundisha mambo yote ya ufalme wa Mungu.
Truly, I told you the law. I told you all the things of the kingdom.
Najua tayari mnamjua Mungu na mnajua maandiko.
I know you know God. You know the scriptures.
Kuna kitu kinaitwa nguvu.
Something called power.
Hujasoma maandiko, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko na uweza wa Mungu.
The Bible says you are lost. You perish for not knowing the scriptures and the ability of God.
Unaweza ukafanikiwa kumjua maandiko, na ukijua maandiko utakuwa mtu wa dini tu, kama huja advance kiwango cha pili cha kujua uweza wa Mungu.
You can know the scriptures. When you know the scriptures, you should be a person of religion. If you are not moving on to another level of knowing the power, the ability of God, called the power, the ability.
Kuna kitu kinaitwa uweza wa Mungu. Ukishajua maandiko, tamani kwenda kwenye uweza wa Mungu, mahali ambapo lile neno linaweza kulipua vitu katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo lile neno linaweza kubatilisha ajenda za kishetani, ajenda za kipepo, ajenda za giza.
When you know the scriptures, wish to go next level of ability, a place where the word can impact things. Amen. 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 Amen.
Mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala hamjui uweza wa Mungu.
You are lost because don't know the scriptures. No, the power of God.
Mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko na wala hamjui uweza wa Bwana.
You are lost because you don't know the scriptures. No, you don't know.
Namba 3, kwa nini lazima nguvu nyingine ihusike?
The third point, why must extra power be used?
Nguvu isiyoelezeka.
The supernatural power.
3, Mungu anataka umwamini.
The third, God wants you to believe him.
Kuna watu ambao Mungu alisema niombe nao, wamefungwa na madhabahu za giza. Mungu anataka hizo madhabahu ziwaachilie sasa. Wengine familia zenu, baba zenu walikuwa ni wachawi, wengine walikuwa ni waganga, wengine ni wasoma nyota. Kwa hiyo hizo madhabahu zinawang'ang'ania. Hapa Mungu anataka hizo madhabahu zije hapa na kusarenda. Funika macho yako, elekeza mikono kwenye madhabahu. Yeyote anayesikia sauti yangu sasa, na katika ulimwengu wa roho iko madhabahu inayomtumikisha, natuma nguvu ya madhabahu imvute kama sumaku, haraka akimbia hapa. Kamata huyo, kamata huyo. Hiyo nguvu itakuvuta kama sumaku, kama sumaku, ikuvute kama sumaku. Njoo kwa jina la Yesu. Kule mwisho kabisa namleta hiyo madhabahu iliyokukamata na ikamata. Haya, kuja hapa, nasema kuja hapa, nasema kuja hapa. Uliyeshika destiny zao mabinti, uliyeshika destiny zao wanaume. Aha. Usiguse mtu, mwache aje mwenyewe hapa, watafika hapa wenyewe. Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Mighty name of Jesus. Naona kitu kama sumaku, unaona hicho kitu? Msaidie huyo, kamata huyo. Haya, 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 down, name of Jesus Christ. Naita kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Nasema njoo hapa. We madhabahu ya uganga, madhabahu ya baba yake, madhabahu ya mama yake, madhabahu ya ukoo wa kwao. Vuta kama sumaku, vuta kama sumaku, vuta kama sumaku. Kuna mtu ananifuatilia kwa njia ya redio, anatetemeka sahihi. Bado, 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 bado. Kuna watu 7. Wewe ambaye miguu inakosa nguvu ni wewe. Yes. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Hapo katikati kuna mtu hapo katikati, namuita hapa. Namuita hapa. Namuita hapa. Namuita hapa, msaidie huyo. Namuita hapa. Namuita hapa. Hiyo madhabahu lazima ijisalimishe. Hiyo madhabahu lazima ijisalimishe. Hiyo madhabahu ya kiganga. My son, how great, how great, gracious.
Mimi bado ni mgeni hapa, nilikuja hapa kama mwezi mmoja uliopita.
Ndio.
Kuna wakati baba ulisema kwamba ungependa kuona watu wenye shida mbalimbali face to face.
Face to face.
Na mimi nilikuwa niko sifai, nilikuwa nina shida ya figo zilifail, nilikuwa nafanya dialysis. Moyo ulikuwa mbovu na pressure nyingi na mambo mengi ya kwenye mwili.
Ndio.
Nilikuwa nasikia kama kufa kufa tu. Kwa hiyo nikaja hapa nikakuona mtumishi wa Mungu, ukaniuliza maswali machache na mimi nikajibu na ukanifungua. Tangu siku hiyo
Nilipokuombea ukasikia nini? Ukaanguka?
Nilianguka nikadondoka kama mara mbili. Ukaniambia Bwana ameshakuhurumia, amekusamehe kila kitu, nenda wewe ni mzima.
Sio, mshangilie Yesu, mpigie Yesu Kristo makofi.
Amen, amen, amen.
Can you clap your hands for our Lord Jesus Christ? Hallelujah.
Amen.
Yaani mimi nilikuja hapa kama nilikuwa nakufa, lakini nimetoka kule kwenye chumba cha ulichoniombea nikiwa mzima, naingia kwenye gari naendesha mwenyewe.
Amen.
Sio, mpigie Yesu Kristo makofi.
Amen.
Na tangu siku hiyo nilikuwa na madawa, yani hata leo ningeweza kupata neema ningezileta, nimesahau. Na dawa nyingi tu za pressure, za moyo, za figo, maboksi la maboksi karibu kabati ijae. Niliacha kule. Juzi nilivyokuwa nimekaa hapa Jumapili ukaniita, sijui ulinionaje, nikaja hapa ukasema kwamba Mungu amekuambia kwamba mimi nimeshapona, mimi ni mzima.
Amen. Amen.
Jesus.
Amen.
Baba nilifurahi nikapata nguvu mpya, na kweli tangu siku hiyo hata ule wasiwasi wa kusema ngoja ninywe kidonge cha pressure, labda pressure inaweza kanizidia nikiwa kwenye kazi, sijafanya tena, nimeacha. Nilikuwa mwepesi, nikaangalia kifua kilikuwa kinauma, yani kinauma kwa ndani alafu kizito, siwezi kupumua. Lakini pale pale nikawa napumua vizuri. Huku kwenye nyonga, huku miguu kama vile inatembelea hewani. Lakini nilivyoondoka nina nguvu za mwili kabisa, nikatoka.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi.
Amen. Amen.
Ni baba ulinitamkia unabii, ilikuwa ni toka mwaka juzi mwezi wa 10. Ulinitamkia tu, uliniambia kwamba I see another trip. Nikamshukuru Mungu, nikaendelea kulishukuru hilo. Hatimaye mwaka jana tarehe 18 mwezi wa 6 lilitokea.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako.
Nimeendelea kufanya kazi, lakini kwa upande wa mkataba kunakuwa kuna utata. Nikamshirikisha baba. Baba akaniuliza, kwani nani alikupa hii kazi? Nikasema ni Mungu mwenyewe kupitia madhabahu. Baba akasema basi, akaishia hivyo tu.
Nikaishia hivyo tu basi.
Ndio.
Okay.
Basi mimi nikaondoka. Kweli nashukuru Mungu nimefika tarehe 1 hapa kwa ajili ya likizo. Tokea ile tarehe 1 wakatuma message juzi, wakatuma message kwamba it is done kuanzia hiyo tarehe 1. Kwa hiyo nimekuja kumshukuru Mungu wa madhabahu.
Kwamba Mungu amekuongezea tena mkataba sawa sawa na alivyokupa hiyo kazi.
Ndio baba.
Si umpigie Yesu makofi mengi.
Napenda kumshukuru Mungu kwa mwaka wa Efata, umekuwa mwema kwangu.
Acha.
Mwaka jana nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili tunamalizia Valentine. Familia yetu iliitwa hapa, tulikuwa tumepewa maombi ya siku 21 kwa ajili ya kuomba rehema, neema na upendo ndani ya familia yetu na ukoo wetu. Tukiwa tukiombewa hapa Mungu na baba akiwa anatuombea kwa ajili ya kutufungua, baba akasema kwamba familia itaenda kuozesha na tutaenda kufanikiwa na kupiga hatua. Namshukuru Mungu mwaka huu familia yangu Januari tarehe 28 familia yangu amepokea barua mahari na official engaged.
Huduma ya RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho.
Kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.